Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu kinachoangazia elimu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Leo tupo katika benki ya NMB na kusihi uendelee kuwa nasi ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Mwenyeji wetu leo ni meneja mikopo ya nyumba katika benki ya NMB. Atatupa historia ya benki na aina ya mikopo ya nyumba itolewayo na benki ya NMB.
Kwa ujumla sisi tunatoa mikopo na kama benki tuna mikopo ya aina nne ambayo tunatoa. Mkopo wetu wa kwanza ni mkopo wa kununua nyumba. Ina maana kwamba kama kuna mteja ameona nyumba inauzwa sehemu yoyote ya Tanzania, basi anakuja kwetu NMB. Sisi kama NMB tunamsaidia kuweza kupata hiyo nyumba, ambapo mteja anachangia 10% na sisi kama benki tutampa 90%. Hiyo ni aina moja ya kwanza ya mikopo ambayo tunatoa, mkopo wa kununua nyumba. Mkopo wa pili ambao tunatoa ni mkopo wa kujenga. Mteja yoyote au mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye atakuwa ana kiwanja basi na anataka kujenga, ana ramani yake anataka kujenga, basi huyo mteja atakuja kwetu, atatembelea matawi yetu, nasi tutampa pesa kutokana na ramani yake na thamani ya gharama za kujenga ile nyumba. Kwa hiyo yeye atakachotupa ni ile wanaita BOQ kiutaalamu, nasi tutampa pesa kwa awamu. Kwa hiyo tunatoa mpaka awamu 5 ambako tunaanza na foundation. Akimaliza foundation tutampa kwa ajili ya kutengeneza boma, then tutakuja kumpa kwa ajili ya kuwezeka na baadaye kwa ajili ya kufinishing ya ndani na baadaye finishing ya nje. Hiyo ni aina ya pili ambayo ni ya kujenga nyumba. Lakini kuna watu ambao tayari wameanza nyumba zao, wamefika nusu, wameshindwa kumalizia. Kwa hiyo huo ni mkopo wa tatu tunaita kwa mkopo wa kumalizia nyumba. Huyo nao pia tunatoa kwa ile ile, utatupa ile BOQ yako ambayo itaonyesha kwamba wewe nyumba yako inahitaji gharama ya kiasi gani ili uweze kumaliza. Basi na sisi tunakupatia pesa ambazo tutategemea na awamu ngapi zimebaki. Kama ni awamu 2, basi tutakupa kwa awamu 2 ambazo zimebaki. Kama ni awamu 3, basi tutakupa kwa awamu 3. Alafu ya mwisho na ya nne ya mkopo mwingine wa nyumba ni kwamba kuna watu wamemaliza nyumba zao, lakini walipomaliza nyumba zao walibaki na eza na madeni, kwamba walikopa huku na huku na kule ili waweze kumaliza nyumba zao, au walienda kukopa katika sehemu nyingine ambazo wanachajiwa riba kubwa zaidi, au walifanya vitu vingi vingi na kusababisha labda wakawa kama wana financials, wana kama misukosuko ya kipesa. Basi watu hao wanaweza wakaleta zile nyumba zao na tukazi refinance, yani kwamba tunakurudishia pesa yako ya gharama ulizotumia kujenga ile nyumba. Kwa hiyo hizo ni aina nne za mikopo ya nyumba ambazo zote zinatolewa kwa riba nafuu sana na ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo haijalishi kama unajenga, unanunua au unamalizia, yote tunatoa kwa muda mrefu mpaka miaka 15 kwa riba ambayo ni nafuu, na riba zetu zinaanzia kuanzia 14 na kuendelea.
Aina hizo nne za mikopo ya nyumba ulizozitaja zinaendana na mfumo wa mortgage.
Ndiyo, yote hiyo ni mikopo ya nyumba. Yote hiyo ina fall katika mikopo ya nyumba. Kwa hiyo eza unanunua, eza unajenga, eza unamalizia au umeshamaliza basi unataka urudishiwe pesa. Yote iko ndani ya mikopo ya nyumba. Kwa hiyo iko ya aina nne.
Mahusiano yenu benki ya NMB na TMRC yakoje katika mpango huu wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage?
Mahusiano makubwa kati yetu sisi na TMRC ni kwamba sisi kama benki kwanza ni wanahisa wa TMRC, ambako sisi kama NMB tuna hisa ya 7.8% na TMRC, ambako basically kinachotokea ni kwamba TMRC inatupatia sisi pesa kwa sababu TMRC inatoa pesa kwa taasisi za kibenki na kama sisi mojawapo wa wanahisa tumeweza kupata fursa ya kuchukua mikopo. Kwa hiyo tunachukua kule mkopo kwa riba nafuu ambako sisi sasa tunawapelekea walengwa wa chini, kwa sababu TMRC haidili na watu mmoja mmoja, inadili na taasisi. Na pia wanatupa mikopo ya muda mrefu kwa riba nafuu. Ndio uhusiano wetu sisi na TMRC kwa kifupi.
Fedha mnazozipata kutoka TMRC mnaweza kuzitumia kwa kukopesha mikopo mingine tofauti na mikopo ya nyumba?
Mikopo tunayopata kutoka TMRC tunapata kwa ajili ya kukopesha mortgage tu, kwa sababu wao wenyewe wana mikopo ya aina mbili, ambapo kuna vitabu vya watu ambao tulishawakopesha tunawapa wao ili wao kama dhamana, ili wao waweze kutupa sisi pesa. Kwa hiyo kama ina maana kama tutakuwa tumetumia zile pesa sivyo kwa malengo yale, ina maana hata wao watapokuja kutufanyia auditing au nini watagundua hilo. Kwa hiyo basically kinachotokea ni kwamba wanatupa pesa kutokana na ile mikopo tuliowapa watu wateja wadogo wadogo mmoja mmoja. Kwa hiyo tunakusanya ile inakuwa kama kitabu, tunawapa wale ili wao waweze kutupatia pesa kuweza kuwapatia watu wengine ambao bado hawajapata.
Mabenki mengi zamani yalikuwa hayawezi kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Unadhani nini kilikuwa kinakwamisha?
Kuna moja hapo ni kwamba hiyo pesa ambayo ulikuwa unaweza kupata kwa muda mrefu ilikopo kwamba ni changamoto pia, ni wani ya changamoto. Lakini pia uelewa wa watu kuhusiana, kwa sababu mtu alikuwa anakuja ukimwambia kuhusu kwamba nafikia mkopo wa miaka 10 na ngapi, mikopo miaka mingapi? Mtu alikuwa anaona kwamba ni mikopo ya muda mrefu sana, kwamba mtu alikuwa anaona kwamba haiwezekani. Lakini sasa hivi kwa kupitia elimu, kwa kupitia hizo fursa kama za hao watu kama tunaowasema,
Taratibu zenu za mikopo ya nyumba zikoje katika benki ya NMB?
cha kwanza mtu anachotakiwa kufanya ni kwenda katika benki au tawi lolote ambalo liko Tanzania nzima, yani Tanzania kwa ujumla. Tawi lolote unaona la NMB, basi fika pale, omba kuongea na mtu yoyote wa upande wa wateja kwa wa huduma kwa wateja. Unauliza tu kwamba jamani, nataka mikopo ya nyumba, nao watakuelezea nini cha kufanya. Basically watakuambia vitu gani vya kuleta. Ukishavileta ukavisubmit pale kwenye tawi, wao watavileta kwenye idara husika, na idara husika ndani ya siku 3 mpaka 5 utakuwa ushapewa majibu kwamba umeweza kupata mkopo wako. Yaani utaratibu wetu ni rahisi sana.
Walengwa wa mikopo yenu ni watu wa aina gani? Kwa maana kwamba mnalenga wafanyakazi wa serikali au hata wafanyabiashara pia wanaweza kunufaika na mikopo hii ya nyumba?
Kwetu sisi tunalenga watu wote. Tunalenga mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Na ndio maana mikopo yetu sisi inaanzia milioni 10 mpaka milioni 700. Kwa hiyo unaona milioni 10 ni kwa mpaka mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Na sisi hatuangalii kama wewe ni mfanyakazi wa serikali tu peke yake, hapana. Unaweza ukawa mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa sekta binafsi. Unaweza ukawa mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa. Kikubwa uwe na kipato kilicho rasmi. Yaani nikisema kipato kilicho rasmi na maana kwamba kipato ambacho tunaweza sisi kama benki tukathibitisha. Kwa hiyo kwa mtu kama ni mfanyabiashara basi awe na biashara ambazo zilizo rasmi, na kama ni mfanyakazi wa serikali au shirika basi awe na kipato ambacho kilicho rasmi.
Pesa mnazokopesha mikopo ya nyumba ya muda mrefu ni amana kutoka kwa wateja wenu au mnazipata wapi ili kuweza kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu?
Sisi tunapata pesa kwenye, tutasema tunaweza kwamba tuna uwezo wa kuweza kupata hizo pesa katika, tutasema kama kwa sasa hivi tutasema kwamba kwa aina mbili. Ya kwanza ni kutoka kwenye TMRC ambayo ndio hiyo kampuni ambayo tumeiongelea, na ya pili tunatoka katika amana za watunza fedha.
Unauzungumziaje mchango wa TMRC katika sekta ya nyumba nchini?
Kwa kweli mchango ni mkubwa kwa sababu kabla ilikuwa ni kama navyosema kwamba ni ngumu kwa benki kuweza kwenda sehemu na kupata mkopo wa muda mrefu. Kwa hiyo sio tu muda mrefu na kwa riba ambayo ni nafuu. Kwa hiyo kwa wao kwa kutupa kwanza mkopo wa muda mrefu na riba iliyo nafuu. Kwa hiyo ni rahisi sisi kwetu hata kwenda kuwapa watu tena mkopo kwa muda mrefu na kwa riba ambayo ni nafuu. Kwa hiyo unakuta ni wazungu wanasema win-win situation, kwamba sisi tunafaidika kwamba tunakuwa hatuna msongo wa mawazo kwamba tutapata wapi pesa, lakini pili na mtu mwingine ambaye ni mteja anakuwa anafaidika kwa sababu anakuwa kama na ile peace of mind kwamba ninapata huu mkopo kwa muda mrefu, kwa hiyo nakuwa nalipa kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa hiyo badala ya mimi kulipa kodi, matokeo yako nalipa mkopo ambao baada ya muda ule mrefu ile nyumba itakuwa ni ya kwangu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakuwa anaacha kuworry kuhusu vitu vingine, ana concentrate na vitu vingine, kwamba anasema mimi na sehemu ya kulala, basi nianze sasa kufikiria vitu vingine.
Kwa faida ya mtazamaji, kwa mfano nakwenda shirika la nyumba nikanunua nyumba kupitia utaratibu wa mortgage, naruhusiwa kuanza kuishi kwenye nyumba hiyo wakati mimi naendelea kulipa malipo ya kila mwezi?
Siku ambayo sisi tunawalipa National Housing, ile nyumba tayari inakuwa ni ya kwako, unaanza kuhamia siku hiyo. Na maana kama tumewalipa saa 1 asubuhi, basi wewe saa 1 na dakika 5 unaweza ukaenda ukahamia kwenye ile nyumba. Kwa hiyo from the day ambayo tunawalipa wale, ile nyumba unaweza kwa hiyo unaweza ukahamia kuanzia kwenye hiyo nyumba kuanzia siku ile na kuendelea mpaka utakapokuwa umemaliza mkopo wako, ambako baada ya hapo sasa ina maana utakuwa unaimilika ile nyumba 100%.
Ikitokea mteja wenu akapata changamoto, akapoteza kazi, akapata ulemavu wa kudumu au akafariki, benki mnatoa msaada gani kwa familia ya mteja huyu?
Hii mikopo ina insurance. Kwa hiyo hii mikopo imeambatana na wanaita bima ya maisha, ambako hiyo bima ya maisha inamcover mfanyakazi au mfanyabiashara katika kupoteza kazi au kupata wanasema permanent disability, yani ugonjwa ambao unaweza kufanya kwamba wewe labda ni lawyer basi hauwezi kwenda ukasimama ukatetea kesi, au kama ni mfanyakazi basi huwezi kwenda kazini, au kufariki, ambapo ukifariki au ukapata hizo permanent disability hizo, basi insurance ina take over, ambako inakulipia mkopo wako wote. Hiyo ni kwa, lakini kama ukipoteza kazi basi insurance itakulipia kwa muda wa miezi 6, wakati nafikiria kwamba labda unaweza katika ndani ya miezi 6 utakuwa unatafuta kazi nyingine. Kwa hiyo hii mikopo tu haiko hivi hivi, imeambatana na hiyo bima ya maisha.
Mna mpango gani sasa ili kuhakikisha elimu hii ya mikopo ya nyumba inawafikia Watanzania wengi ili waweze kunufaika katika kupata makazi bora?
Tunaoga kila mwaka tunafanya tamasha katika kila kanda ambako tunatoa hiyo tamasha letu inaitwa Nyumba Day. Kwa hiyo hiyo tuna make sure kwamba watu wengi katika kanda ile tunafanya kwamba a lot of advertisements kwenye hizi social medias na radio na TV katika ile kanda, na pia tunakuwaga tuna kama hizi warsha mara za siku za wafanyabiashara, nazo hizi tunafanya kwa kanda kanda, nayo pia huwa tunatoa elimu ambako watu wanakuwa wana hiyo elimu inawafikia, na pia tunatoa kwenye vipeperushi katika mabenki yetu yote. Kwa hiyo wateja wanapokuwa wanatembelea na wanapata hizo taarifa.
Mtanzania ili aweze kupata mkopo wa nyumba kutoka NMB, masharti gani yatimize?
Masharti kwa kweli nitasema makubwa mawili. Cha kwanza, mteja yule basi awe na hati miliki, na cha pili awe na kipato. Hivyo ndo nasema ndo vikubwa. Hivyo ndo vikubwa kwa sababu kipato na hati miliki. Mengine ni ya kawaida tu, vitambulisho sijui.
Watanzania waliopo nje ya nchi wao wanaruhusiwa kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu mortgage kupitia benki ya NMB.
Ukiwa ni Mtanzania ambaye haujaukana bado uraia wako, unaruhusiwa kuweza kumiliki mkopo wa nyumba.
Mmewanufaisha Watanzania wangapi tangu mmeanza kutoa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yaani mortgage?
Mpaka sasa tumeshawafikia Watanzania zaidi ya 200, ambako tuna plani kwamba kwa miaka 5 ijayo tuwafikie zaidi ya Watanzania 1000, na mpaka sasa tumeshatoa mikopo zaidi ya bilioni 30, lakini kwa plani ya miaka 3 ijayo tunataka tufike mpaka bilioni, miaka 2 ijayo tunataka tufike mpaka bilioni 50 ya mikopo ambayo ya nyumba ambayo tutakuwa tumetoa.
Dhamana ya mkopaji wa mkopo wa nyumba katika benki ya NMB ni nini?
Dhamana ya mikopo ya nyumba ni ile ile nyumba yenyewe ambayo aidha unajenga au umenunua au unamalizia au ile nyumba ambayo tayari umeshamaliza. Kwa hiyo hatuchukui dhamana zaidi ya vile ile nyumba ambayo inatumika kwa ile purpose.
Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Changamoto gani mnakumbana nazo katika huduma hii ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yaani mortgage?
Changamoto kubwa ambazo naweza nikasema ziko kama tatu. Changamoto kubwa ya kwanza ni bei ya nyumba. Bei za nyumba zinaonekana kwamba ni kubwa sana, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanashindwa kupata yale mahitaji, kwamba unakuta nyumba za bei kama zitakuwepo za bei za chini, basi zinakuwa ni chache sana na wakati watu ni wengi. Kwa hiyo bei ya nyumba imekuwa ni mojawapo ya changamoto ya hiyo mkopo wa nyumba. Ya pili, watu wengi especially tukishatoa kwenye miji mikubwa, tukishaanza kusogea, hati miliki nayo inakuwa ni changamoto. Watu wengi unakuta wana sehemu wanataka kuendeleza, au mtu tayari anajengwa, amejenga, sasa anataka labda achukue pesa au amalizie nyumba, lakini tunapokuja kwenye hati miliki unakuta kwamba watu wengi wanakuwa wanasema kwamba sisi hii product sio ya kwetu, manake bado hatujapata hati miliki. Na nyingine naweza kusema vipato visivyo rasmi. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto nyingi, especially kwa wafanyabiashara, wanakuwa wanashindwa kujitofautisha kati yao wao na biashara zao. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wale watu wanakuwa tunashindwa kuelewa vipato vyao rasmi ni nini katika biashara zao. Kwa hiyo hiyo nao ni pia ni changamoto. Nyingine ambayo ni changamoto lakini sio changamoto ni elimu. Watu wengi wanasema miaka 15 yaani nitakuwepo tu mimi nalipa mkopo kwa muda wote huo. Kwa hiyo mtu anaona kama ile ni kama death sentence, na kati ni mkopo tu ndio maisha yanavyoenda, na nchi za wenzetu ndio wanavyoishi kwamba wanakopa wanalipa kidogo kidogo kwa muda mrefu.
Mipango yenu ya baadaye ili kuipatia maendeleo sekta ya nyumba nchini ni ipi?
Ni kuwapa watu elimu ili watu wajue na watu wafahamu kwamba sio vyema sana mtu ajenge nyumba kwa muda wa miaka 6, unajenga tu unajenga tu, na kati unaweza ukajenga kwa mwaka mmoja ukamaliza, ukaachana na hiyo biashara ukafanya shughuli nyingine na ukaendelea kulipa kidogo kidogo. Sio lazima mpaka ukusanye hela ujenge, ukusanye hela ujenge. Kwa hiyo tunachofanya zaidi ni kuwapa watu peace of mind kwamba sisi kwa kuchukua pesa kutoka kwa TMRC basi tunaweza kukopesha kwa watu wengine wakalipa kidogo kidogo kwa huo muda mrefu, ili watu sasa waachane na kuwazo la nyumba na waweze kuendeleza sekta nyingine.
Nini ushauri wako kuelekea kwa mtazamaji anayekutazama sasa?
Watanzania wasiwe waoga. Usione kwamba miaka 15 ni mingi, lakini miaka 15 ni michache sana. Na pia hii mikopo ya nyumba sio lazima ukae nayo kwa muda wa miaka 15. Unaweza ukakopa kwa miaka 15, lakini katikati hapo Mungu akakubariki ukaweza ukapata labda pesa zaidi, ukaja ukapunguza. Na ukipunguza unajikuta labda umeweza kupunguza hata miaka 2 3. Kwa hiyo tena ile haihesabiki miaka 15, inakuwa inapunguza, inakuwa inahesabika miaka 13. Na pia unapopunguza mkopo hatukuchaji any penalty kwamba umefanya malipo mapema.
Hapana, ni kwamba tunakusaidia wewe ili uweze kumaliza mapema, na ina maana kwamba kuna pesa ambayo utakuwa umeisave kwenye interest, kwenye ile riba ambayo tunachaji. Kwa hiyo mtu asione miaka 15 akaona ni mingi sana, kwa sababu ukiangalia kwa kuiangalia ndio ni mingi, lakini ukianza kuishi sio mingi. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wengi waje katika benki ya NMB wachukue mikopo ya nyumba, waweze kujenga nyumba zao kwa mara moja, wamalize na wafanye shughuli nyingine, kwa sababu unapojenga nyumba kidogo kidogo gharama nazo zinaongezeka. Leo hii utaponunua mfuko wa simenti ukikaa tena miaka 3 au 4, bei haitakuwa the same. Kwa hiyo gharama inaweza ikawa imeongezeka, kama sio kwenye nini, hata kwenye leba, kwenye gharama za ujenzi inaweza ikawa mfano imeongezeka. Fundi anavyokuchaji leo kujenga nyumba, miaka 3 ijayo hata kuchaji bei ile ile. Kwa hiyo tunawaomba au tunawaasa wa Tanzania na wateja kwa ujumla waje wachukue mikopo ya nyumba, kwa sababu kila ukifanya kitu kwa wakati ule gharama zitapungua na pia utapata peace of mind. Baada ya kuendelea kulipa renti 500,000, bora hiyo 500,000 ulipe mkopo wako ambao hiyo nyumba baada ya miaka 15 ni ya kwako, kuliko ukiwa unalipa 500,000 ambayo hiyo nyumba baada ya miaka 15 sio yako, unamfaidisha mtu mwingine.
Mtazamaji, natumai umejifunza mengi kupitia mwendelezo wa vipindi hivi ambavyo vinatoa elimu juu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yani mortgage. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Jina langu ni George Athumani. Hadi wakati mwingine.